Tunaona Simba Day imefana kweli siku ya leo.
Ya, Simba Day imefana na sisi ndio wenye shughuli yetu. Unaona shughuli ilivyofana toka jana nilikuwa nawaambia kwamba shughuli itakuwa sio ya kizembe. Unaelewa, na hii ndio maana halisi ya timu ya watu. Tumekuja uwanjani, tumejitokeza, tumenunua kwanza, cha kwanza tumenunua tiketi zote tumemaliza. Uwanjani tumejitokeza watu 60,000 na watu wamekuja uwanjani, baki watu waliokuwa wanaangalia nyumbani. Kwa hiyo hii ndio timu ya watu, ndio maana halisi ya timu ya watu.
Lakini tunaona mashabiki wa Simba mmejitokeza kwa wingi sana, licha ya jezi zenu kuonekana zimekuja chache na zimewahi kuisha. Unafikiri kitu ambacho kimewasukuma sana mashabiki wa Simba muendelee kujitokeza kwa wingi sana ni nini?
Sisi leo ndo msimu ambao wana Simba wote msimu ambao tunaenda kufungua tunaenda ni Simba Day, ni Simba Day ambao tunasema tunauanza mwaka mpya. Unaelewa, kwetu sisi mashabiki wa Simba tunaanza mwaka mpya. Kwa hiyo kama tunaanza mwaka mpya, ni haki yetu kuja kuangalia kikosi chetu cha msimu huu. Unaelewa, ni sherehe yetu na tunakuja kwamba tumekuja kusherehekea na kuja kuangalia kikosi chetu cha msimu huu. Tumekuja tumeangalia kikosi chetu, tumeangalia mechi, tumeangalia matumbuizo yote kwenye ndani ya uwanja. Ni kitu ambacho sisi tumefurahika, pia tumefurahi mashabiki wote.
Na kwa namna ambavyo umekiona kikosi cha klabu ya Simba siku ya leo, unaweza yaani unakionaje kuelekea msimu mpya?
Kikosi kizuri, wachezaji wako vizuri sana. Unaelewa, kuna pattern ile ya Chama, kuna pattern ya Okwa, kuna pattern ya Sakho. Ni watu ambao utafikiri kama wamecheza muda mrefu. Wana pasi za haraka haraka, afu pasi wanaweza kuonana za haraka haraka. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwa ligi hapa nyumbani timu nyingi sana zitachemka mwaka huu kwa sababu tuna wachezaji wazuri. Jana nilikuwepo mazoezini, yule Msebia yule watu wanamchukulia poa, sio poa. Yaani yule mtu ni hatari sana. Angalia dakika za mwisho alivyofikishiwa mipira, mipira yake yote ni hatari ambayo iliyoelekea golini. Kwa hiyo nawaambia wana Simba, hii timu yetu ya msimu huu ni moto wa kuotea mbali. Atakayegusa kakoswa kosa chuma nne.
Chuma nne.
Chuma nne kakoswa kosa.
Mnaanza na nani?
Tunaanza na tarehe 13 na mtani wetu Topo nani na mtani wetu Msukule hapa Benjamin Mkapa. Namwambia kabisa kwa sababu action ya leo kaiona watu jinsi gani tulivyojitokeza kwa wingi na timu ilivyocheza. Kwa hiyo huko aliko najua matumbo yanawaka sasa hivi. Unaelewa, matumbo yanawaka. Wao kama wanazoea chupli chupli, msimu huu hamna chupli chupli. Unaelewa, tumesajili watu wa kazi, tuonyeshane kazi hapa dimbani kwa Mkapa. Ndo atajua mpira unachezwa vipi. Tunawafundisha mpira na tunawafundisha usajili, tunawafundisha hata kusherehesha siku ya Simba Day tulivyoisherehesha. Na wao wanavyokuja kuiga, waige kwa vitu ambavyo vya kusherehesha. Sio unaandaa tamasha lina doda kiasi kwamba hamuelewi hata programu zenu za tamasha zinaenda vipi.
Na kwa namna ambavyo timu siku ya leo imecheza kuelekea michuano ya kimataifa, unafikiri Simba hii itakuwaje kimataifa huko?
Nasemaje? Sisi leo wana Simba tumekuja kuangalia kikosi chetu cha msimu huu. Tumefungua dirisha la msimu huu kwa kuangalia kikosi chetu na kwa sherehe yetu leo. Unaelewa? Kwa hiyo msimu unaokuja tunaenda kimataifa na msimu wa ligi kuu. Kikosi chetu ni kizuri, wachezaji ni wazuri, kwa sababu ukiangalia mchezaji mmoja mmoja anakupa kitu unachokitaka. Kwa mfano yule Okwa, unamuona yule Okwa, Miquissone huyo hapa huyo. Unaelewa? Sasa ukimchanganya na yule Chama na Chama na Sakho unafikiri unapata nini? Unaelewa? Ni hatari sana. Unaelewa? Kuna yule Moses Phiri ni hatari sana. Kwa hiyo wachezaji wako ni wazuri, unaelewa, timu ni nzuri. Kwa hiyo sisi tuko tayari, tumeshajiandaa sisi mashabiki. Leo tumekuja kuangalia, tumetoka hapa tumejiridhisha, tumeshaandaa, tuko tayari kwa mapambano.
Ndio narudi tena kwako kaka. Nataka tuzungumzie uwezo kidogo ama performance aliyoionyesha mzungu Dejan mwenyewe, fundi mwenyewe kutokea Serbia pale. Umeuonaje?
Unajua kwanza watu walikuwa namu sasa jamaa ashike mpira. Alivyoingia muda mrefu, muda hajashika mpira muda mrefu. Sasa kuna watu kama bwana ashike mpira. Sasa umeona vitu alivyofanya, kashika mpira mitatu. Kwanza alirudi nyuma kwenda kwa ikapigwa mbele akachukua mpira vizuri, watu wenyewe wakashangilia. Huyu jamaa tumpe muda. Huyu jamaa ni mzuri, kwanza ana spidi, ana nguvu, anajua jinsi gani ya kujiposition kwenye nafasi. Mimi na imani kuna vitu fulani Simba ataifanya jamaa.
Shukrani sana.
Asante.
It's not a game, it's a rage thing.